Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa kwenye mfululizo wa kuunganisha zile ndoa ambazo ni mbovu, mbaya, za haramu, zisizojuzu kisheria kabisa. Tangamano hilo lajulikana kisheria ntangamano lisilokuwa la sawa, ni alfasidu liikhtilali ruknin wa ikhtilali shartin, ndoa iloharibika kwa kukosa rukni zake na kukosa masharti yake. Ndoa zina rukni zake na ndoa zina masharti. Katika rukni za ndoa, mfano azzaujani alkhaliyani min almawani', mume na mke ambao wamekosa vizuizi vya kuwafanya wao wasitangamane, hawana vizuizi. Mafhumu? Alijabu katika rukni za ndoa, wa huwa lafdhu tazwij as-sadiri min waliyi almara, na kuozesha fulana binti kwa kuna na alqabulu min azauji au man yaqumu maqamahu kalwakili anhu. Hizi ni rukni katika rukni za ndoa. Zikikosekana ndoa huwa ni fasid, ndoa huharibika, kwa sababu kilichoharibika kwa kukosa rukni, ulama wetu watuambia idha ikhtalla ruknun min arkani nikahi sabiqa, ikikosekana rukni katika nguzo rukni za ndoa hizi ambazo mmewatajia zilizopita, nazo mume na mke walokosa vizuizi, ijab kutoka kwa wali, qabul kutoka kwa mwenye kuoa, basi fanikahu fasidun. Yakikosekana hayo, ndoa tayari ni mbovu, si ya kisheria, haikusihi, ni fasid. Lau atafunga ndoa kwa mwanamke kwa kukosekana misingi hii, basi ujue ndoa haikupita na nikaha itakuwa ni batil bila shaka yoyote. Kisha kuna alfasidu liikhtilali shartin, ndoa kuharibika kuwa mbovu kwa kukosekana sharti, kwa sababu ndoa ina masharti yake. Mfano kama taayinu zaujaini, kuwaaini wanandoa wawili, kujulikana anayeoa mume fulani, anayeolewa mke fulani, kuainishwa, kujulikana. La pili katika sharti, ridhahuma, ridhaa zao, wameridhiana, huu ameridhika kuolewa na huyu, huyu ameridhika kumuoa huu. Likikosekana ridhaa, basi ndoa imeharibika. Vile vile sharti lingine alwaliyu, kupatikana wali. Ndoa bila wali huwa ni fasid. Ashahadatu, wa mashahidi, kushuhudishwa, venye kushuhudia ndoa hiyo. Alkafaatu fi dini walkhuluqi, kafaa kidini na kitabia, ile kufu ya kuwa wawili walotangamanishwa wote mvana dini, wote mvaislamu, wote mvana imani. An yakuna alaqdu ala mahrin, pia ndoa iwe kwa mahari, isiwe kama ile ya shighari, ni pawako nkupe wangu bila mahari twende kazi. Hasi mambo ya kuchenda kienyeji, ha mambo yalosukwa kisheria kwa matimbuko ya sheria Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hukmu katika hukmu za Mungu tuliowekewa sisi vachu va ardhini, lazima tuwe makini sana katika kutekeleza. Lau kutatimia kifungo cha ndoa na upande mmoja upande mwingine ukafunga ndoa au mmoja wao akawa hajulikani kwa kule kutoainiwa nani huyo anayeoa, Au bila ya ridhaa zao, hawakuridhiana ama mmoja hakuridhika, nikaha hiyo ni fasid, ni mbovu, haikusihi, haikupitia. Au mwanamke akajiamulia akajifungia ndoa yeye mwenyewe bila wali, kwamba kuwa ruhusa iko mfukoni kwake. Au akaja akafunga ndoa wali wa mbali, wa karibu awe hakuhusika na hilo, pamoja na kupatikana wali wa karibu, baba uko msimamizi, akaenda akasimamia wali mtu wa kando na baba uko hapo, ndoa huwa haikupita. Ama ikafungwa ndoa wali wa mwanamke ikawa nkafiri, pengine mwana amesilimu, baba si Muislamu, mwana Muislamu, baba ni Mkristo. Sasa na binti akawa amepata mwenye kumsitiri. Sasa kafiri yule babake ambaye hana imani, si Muislamu, havi wali wake. Akiwa wali, basi ndoa haikupita. Awil majunun, au wali akawa mwenye kisha baba, hata kama mbaba ndiye wali wa mwanamke, lakini chakari ana wazimu, basi haupichi uwalii, utagura kwake uende kwa mtu mwingine. Lau zitafungwa ndoa kwa misingi ya hawa niliyowataja, ambao ni kinyume na mpango na utaratibu muwafaka husika wa kisheria, fanikahu fasidun, ndoa hapo itakuwa mbovu, ni fasid, si sahihi, haikupicha. Na mfano wake vile vile kama ndoa ipitishwe itimie bila ya ishhad, kuishuhudisha, au kwa ushahidi wa mtu mmoja, au wakawa mashahidi wawili, lakini wote mvachu walotoka kwenye twa, mvachu mifegi, mvachu mabangi, mvachu mungokaa, mvachu nazi, mvachu kila aina ya uchafu, mvachu waongo, mvachu havana utiifu kabisa kama nilivyotaja. Hawa wakawa echi ndivyo mashahidi, pia pana hatari akutopicha hiyo ndoa. Au ikawa mvana wake wawili na mfano wake, fannikahu fasidun, nikaha hapo itakuwa ni yenye kuharibika, nikaha ni mbovu. Vile vile ndugu zanguni katika imani, katika jumla hizi nikaha ambazo ni mbovu tunazozizungumza ni lau Muislamu atafunga ndoa kumwoa majusi. Majusi ni mijitu wa kuabudu moto, watu wa moto, moto ndio mungu wao. Kwa hivyo ina maana kwamba ukionekana uzima moto ni hatari, waweza kuuliwa, kwamba kuwa wanzima Mungu. Sasa akafunga Muislamu ndoa kumfungia majusi, jitu mwanamke wa kuabudu moto, au wathanian, ama wathani, watu wa kuabudu masanamu haya. Tena samahani sana, mimi naona hata hawa wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni wathaniyun. Hawa ni watu ni wathani ambao iko rai katika vitabu vya tafsiri kutojuzu kuwaoa hawa, mbali ya tofauti iliyoko. Au shuyuiyan, au laysa laha din, au muwe mwanamke hana dini yoyote. Na miongoni ya mwanamke kutokuwa na dini ni mwanamke ambaye uko tu ni na Muislamu lakini hansujudi Mola wake, pia nchie hapo basi tefute mbali na wakaribu wako majumbani. Tayib, haswali, hansujudi Mola wake, huna haki ya kumuoa mwanamke kama huo kwa sababu nkafiri, ala rajih min aqwali ahli alilm. Au mwanamke akaozeshwa asikuwa Muislamu, au mwanamke mwema akaonyeshwa mtu fajiri, jitu la bangi na jitu rasta na jitu la migoma na minini na mfano hayo, au akaozeshwa bila ya mahari. Zote hizi zaingia katika jumla ya kuiharibu ndoa na ndoa kuwa ni fasid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba kwa unyenyekevu atujalie sote wenye kufuatilia programu yetu hii minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tupulike na tuweke nia ya kuelewa, na Mwenyezi Mungu afungue vifua vyenu wasikilizaji wote kwenye kuelewa haya ambao ni matatizo katika maisha ya ndoa inshallah. Na mutuombee Mungu inshallah atuwezeshe Kwenda kupakua na kutefuta kwa lengo si lingine. Ma uridu illa lislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.